Kaka, pale network kidogo, but ngoja tuanze mwanzo.
Ndiyo,
Sasa leo kama nilivyokuambia, leo tunaenda kuianza kozi yetu ya Introduction to Forex kama nilivyokuonyesha pale, zile ndo pati muhimu sana kwenye upande wa introduction tutakazojikita mimi na wewe kuweza kuzifahamu.
ndi- ndiyo.
Sawa?
Sawa sawa.
What I think kwamba screen yangu unaiona hapa, si ndivyo?
Ndiyo, naiona kabisa.
Kwa sasa kwenye hichi kipengele ambacho tunachozungumzia introduction,
Ndiyo,
tutaanza kuangalia maana kamili ya neno forex. Kabla ya kuangalia nini maana ya forex, inabidi tuweze kutambua kwamba forex ni pati ya biashara ya financial market, sawa?
ndiyo,
Tunaposema financial market ni masoko ambayo yanahusiana na mambo ya kifedha, sawa?
ndiyo,
Anasema financial market are made up of buyers and sellers who participate in the exchange of many assets traded at a price determined by the force of supply and demand.
ndiyo,
Iko hivi, tunapozungumzia swala zima la financial market, inabidi uweze kutambua kwamba ile hapa ni soko ambalo lenyewe linajihusisha na masuala ya kifedha, sawa? Lina linadili sana lenyewe linatengenezwa na watu wanaonunua au kuuza sarafu fulani kwa kuzingatia force ambayo inatengenezwa au nguvu inayotengenezwa kwa kutumia supply and demand ya kile kitu, sawa.
ndiyo,
Tunaposema supply ni namna kitu kinavyopatikana, tukisema demand ni namna kitu kinavyohitajika.
ndiyo, ndiyo,
The way kitu kinavyohitajika ndo tunaweza kupata bei yake, sawa? Na the way kitu ambacho kinavyopatikana tunaweza kupata bei zake.
ndiyo,
Nahisi kwamba hichi kitu ni chepesi, kwamba kinaeleweka kwamba kadi kitu kikiwa kinapatikana kwa wingi na bei inakuwa ya chini, lakini kikiwa adimu bei inapanda, si ndivyo?
na kuwa ndiyo, na bei inakuwa ya juu.
Kwa sasa zima la supply and demand. Kwa sasa hapo ndio kwenye maana kamili, yani ni ya masuala mazima ya financial market.
Fine.
Kwa hiyo hili ni somo ambalo linahusiana na masuala ya nini ya kifedha.
Market.
Then tukija kwenye masuala mazima ya kwa hiyo sasa hizi asset ambazo tunazoziona kwenye financial market tunazitenga katika makundi ambayo kundi la kwanza huwa tunasema commodities and precious metals, sawa?
Pesa.
Hizi hapa huwa ni malighafi pamoja na zile na tuseme precious metal ni tunazungumzia kwamba ni vile vyuma vyenye thamani ambavyo kwa mfano ni zile mfano tunayo gold, silver na energy.
Ndiyo,
Kwa sasa energy inasimama kwenye sehemu ya commodity, si ndivyo? Ambayo sasa energy tunakuja kuzungumzia hapa, tunapoizungumzia part ya energy tunakuwa tunazungumzia crude oil, sawa?
ndiyo,
Pamoja na gas.
ndiyo,
Pia kwenye sehemu ya commodity hatuyasahau mazao agriculture.
Girls,
Hapa kwenye agriculture tunaangalizia masuala ya cotton, hii hapa soya beans na commodity zingine zingine, sawa kaka.
ndiyo, zinginezo.
Kwa hiyo hapo tunakuja kwenye kuweza kuona vitu kama hivi ambavyo tumejaribu kuvionyesha, sawa.
Sawa sawa,
Also another example of asset ambayo tunaziangalia kwenye upande wa market, financial market, we have equity, sawa.
ndiyo,
Sasa tunapozungumzia equity huwa tunajikita sana sana kwenye kuweza kuangalia stock pamoja na share market, yale masoko ya hisa, sawa, masoko ya hisa kwamba mfano labda kwa mfano kwenye masoko ya hisa labda za Vodacom, unajua kwamba unakuta na hizi mitandao za simu lao mitandao unakuta labda makampuni makubwa huwa yana hisa, si ndivyo?
ndiyo, market, ndiyo, ya hisa,
Sasa zile hisa zina watu, kuna watu wananunua hisa wanasubiria ile kampuni ikikua kiuchumi, zile hisa wanaziuza, labda walikuwa wamenunua hisa zikiwa na bei ya chini, lakini kadri watu wanavyohitaji kuwekeza kwenye kampuni, hisa zinaenda zinapanda thamani, kwa watu huwa zikipanda sana wanauza hisa zao, sawa.
ndiyo, ndiyo, Kwa, ndiyo, wanauza kwa bei ya juu sasa.
Ah, wengine kwamba wanauza ili waweze kupata faida. The same applied sasa hapa kuna hii hapa treasury bonds and the treasury bills, sawa.
Sawa sawa,
Tunaposema treasury bonds and the treasury bills, hizi hapa huwa tunasema ni Masoko ya nani hii bonds huwa tunasema kwa maana kamili huwa ni nini?
mm.
Hii hapa huwa ni mikataba, sawa? Tunaposema mikataba hii sasa huwaga inatolewa na serikali sana sana kwenye benki kuu, kwa mfano kama sisi BOT, sawa?
Ndiyo,
BOT kuna kipindi huwa wanachokifanya wao wanaweza kufanya supply and demand kwa kuregulate inflation kwa kuweza kufanya kitu kimoja, wanachukua mikataba kutoka kwenye makampuni, sawa, alafu wao wanaipatia makampuni, wanachukua makampuni yanawapatia serikali pesa, alafu serikali wao wanawapatia mikataba, sawa, au serikali inaweza kuwa inachukua mikataba kutoka kwa watu, sawa, alafu yenyewe inawapa hela.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa pia na hii ni nini? Ni moja ya financial market, hizi treasury bonds, sawa, kama mikataba ya serikali, mikataba hizi za kifedha, sawa.
Market.
Another we have corporate bonds, sawa.
Sawa sawa.
Hizi corporate bonds zinafanywa na makampuni, sawa, zinafanywa na makampuni.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna kipindi kampuni zinakuwa zinahitaji pesa, zinachokifanya zinaingia mikataba na watu, zinaambia bwana fulani, tupe pesa, sawa, baada ya miezi kadhaa tutakurudishia milioni kadhaa, sawa.
Na ndiyo,
Umeona kosa hizo waga ni nini?
ndiyo,
Kwamba yule mtu anawapa pesa lakini kampuni inachukua hela. Na kuna kipindi sasa kampuni, sawa, kampuni inatoa pesa inawapa watu makaratasi, yani yenyewe inabaki na makaratasi lakini yenyewe inawapa watu pesa, sawa.
ndiyo.
Inakuwa inalenga kwamba baadaye yule mtu atakuja kuuza ule mkataba wake, kwamba yenyewe itakuwa ifanya imeingiza mapato katika namna moja au nyingine, sawa.
Pesa nyingine.
Other types of that we have, tunao hii hapa tunaita derivative, sawa.
Sawa sawa.
Hizi hapa derivative ni aina ya commodity ambazo zenyewe huwa zinapatikana, huwaga ni kama vile hizi zinatengenezwa zinapatikana kwa broker moja tunamuita derivative, sawa.
Ndiyo,
Another type of commodity huwa tunaita ni cryptocurrency, sawa.
ndiyo,
Hii cryptocurrency ni sarafu za mtandaoni, pengine katika namna moja au namna nyingine umeshawahi kusikia hichi kitu, si ndivyo?
ndiyo, ndiyo.
Ehe, sarafu za mtandaoni mfano kama vile Bitcoin. Sasa hizi hapa cryptocurrency zenyewe huwa ziko decentralized, sawa, hazimilikiwi na mtu yoyote, soko lake halina interruption, haliingiliwi na serikali wala nini.
Bitcoin. Mm.
Then tunakuja sasa sisi sehemu tulipojikita sisi tumejikita kwenye kapati kadogo tu ka financial market, sawa, ambako ni currency tunakuja kuzungumzia kwenye masuala mazima ya foreign exchange.
Ndiyo. Online.
Umeshanisoma? Kwa hiyo sasa hizi zote unazoziona hapa ni fursa ambazo unaweza kuzitumia kwenye financial market ukawa unafanya online business, sawa.
Ndiyo.
Kwa tumeona ziko moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, ziko na nyingine nyingi sana, sawa, lakini sisi tunajikita kwenye moja ambayo tunaita ni nini?
Sawa sawa. Ndiyo.
Ni currency ambayo tunajikita zaidi kwenye foreign exchange. Kwa ambapo kwamba mwana kamili sasa, maana ya hii currency au foreign exchange ni imebeba maana ya neno forex.
Foreign. Ndiyo.
Tunakuja tunapata what is the forex market?
Forex.
Forex market imesimama kwa niaba ya hili neno. Hili neno forex. Forex imesimama kwa ajili ya maneno mawili, foreign exchange, sawa, maana yake ubadilishaji wa pesa za kigeni, sawa.
Ndiyo, ndiyo. Kigeni.
Anasema forex market is where the large investor or banks, businesses, governments and the individual buy and sell a world currency, sawa.
Ndiyo,
Kwamba ni maeneo ambapo unakuta wawekezaji wakubwa, sawa, mabenki, wafanyabiashara, serikali, watu binafsi, sawa, wanauza na kununua sarafu za nchi fulani, sawa, sarafu za nchi fulani.
ndiyo. Benki, wafanyabiashara, serikali na ndiyo. Okay. Yes, za nchi fulani.
Umeona, tuliona kule kwenye cryptocurrency nimekuambia kwamba sarafu zake zile hazimilikiwi na mtu yoyote, si ndivyo?
Ndiyo. Hazimilikiwi na mtu.
Lakini kwenye soko la forex tunakuja kukuta kwamba hizi sarafu zinamilikiwa na nchi husika, kwamba nchi husika wao ndio wanakuwa na uamuzi wa kuweza kuipandisha thamani sarafu yao au kuishusha thamani sarafu yao, sawa.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Moja kwa moja tunakuja kugundua kwamba soko la forex ni centralized nini market, kwa sababu unakuta ni decentralized, lakini Sarafu zake ziko centralized, si ndivyo?
Sarafu yao. Ndiyo,
Kwa sababu zinakuwa zinamilikiwa na watu, si ndio?
Ndio. Ndio.
By far largest most liquidity market in the world with the love of $6 trillion being traded every day. Iko hivi, unayaona haya masoko ambayo tumezungumzia huku, haya hapa ni masoko ya financial market ambayo tumeyoyazungumzia mimi na wewe, sawa?
Ndio.
Duniani kote kwenye masoko ya financial market tuna masoko haya moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, sawa?
Ndio.
Lakini sasa haya masoko huwa tunayatenga katika makundi matatu, sawa?
Saba. Ndio.
Huwa tunayatenga katika makundi matatu tukiwa tunamaanisha huwa tuna soko la hisa, sawa?
Ndio.
Tuna soko la cryptocurrency, alafu na tuna soko la forex, sawa?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo duniani kuna masoko matatu ambayo kuna soko la hisa, soko la crypto pamoja na soko la forex.
Sawa sawa. Matatu.
Lakini soko la forex ndio soko ambalo tunaoliona lina mzunguko mkubwa sana wa pesa, sawa, ndani ya masaa 24.
24.
Soko la forex lenyewe linakuwa lina mzunguko wa 6.5 trillion USD, sawa, unakuwa kwa ndani ya masaa 24, kwamba ni soko ambalo linafanya transaction miamala, sawa, ya thamani ya trilioni 4 dola za Kimarekani ndani ya masaa 24, sawa, na linafunguliwa katika vipindi vipindi, kulingana na nini, na maeneo husika, sawa.
Ndio. Ndio. Nne. Ndio.
Unakuta labda masoko ya China yakifunguka, masoko ya wapi ya sasa.
Sawa sawa.
Tukija kupata ile combination ndio tunakuja kupata huu mzunguko wa 6.5 trillion dola, sawa. Na ilivyo kwamba ili soko la forex lenyewe huwa linafunguliwa kwa muda wa masaa 24 ndani ya siku 5 za wiki.
Sawa sawa.
Umeshanipata? Ndani ya siku 5.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo manake Jumamosi na Jumapili alifanyi kazi.
Ndiyo.
Sawa sawa.
Jumamosi na Jumapili ili soko alifanyi kazi. Linafunguka Jumapili saa 6 usiku na linafungwa Ijumaa saa 6 usiku.
Alifanya kazi.
Kwa hiyo soko linafanya kazi kwa muda wa siku 5 za wiki tu, sawa?
Sita usiku.
Aha. Sasa na hili soko huwa mara nyingi sana it has characterized with the high liquidity due to market to much trading volume.
Ndio.
Unabidi utambue kwamba kulingana na watu wanafanya miamala mikubwa mikubwa, sasa hili soko huwa linakuwa na liquidity, sawa? Tunaposema liquidity ni hela sokoni, sawa?
Ndio.
Kiufupi tunaposema liquidity ni hela sokoni.
Ndio.
Sasa pesa inapokuwa nyingi kutokana, unajua kwamba sokoni panakuwa na hela nyingi kama endapo watu wanafanya miamala mikubwa mikubwa, si ndivyo? Kwa sasa hii miamala mikubwa mikubwa ndio inalifanya kwamba hili soko liweze kuwa na hela, sawa?
Ndio.
Ndio hapa anakuja kusema kwamba liquidity is important in the case because it enable participants to get in and out of the market quickly.
Ndio.
Iko hivi, pesa ikiwepo sokoni kwenye mzunguko inawafanya watu waweze kuingia kwa haraka na kutoka kwa haraka sokoni, sawa?
Quickly. Na kutoka kwa haraka.
Yenyewe inakuwa ni tofauti na masoko ya stock market, sawa?
Ndio.
Anasema hivi stock market forex is trading an over the counter market, meaning it is not conducted in a physical location, but it was not the case in the beginning.
Sawa sawa.
We will sasa iko hivi, soko la forex bana, waga tunasema kwamba is an over the counter, sawa, market, tukiwa tuna maana kwamba soko la forex halifanyiki kwenye location maalum, kwamba eti utaenda kwamba hii ndio ofisi ya forex ambayo hapa ndipo tutakapoenda kununua na kuuza sarafu zetu.
Ndio.
Hapana. Soko la forex lenyewe ni tofauti na masoko ya stock market, sawa. Stock market yenyewe inajulikana kwamba unaenda kwenye ofisi za kampuni fulani ndipo unapoenda kununua share.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi huku kwenye forex ni tofauti, inafanyika worldwide, kila mtu yoyote popote pale alipo ana uhuru wa kufanya biashara ya forex. Sawa kaka?
Ya forex.
Yeah.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo ndivyo tunavyoweza kupata maana kamili ya nini ya biashara ya forex na inavyo, sawa.
Ya forex.
Ehe.
Ndio.
Kwa hivyo ndio tunavyoweza kusema kwamba hapo tunaweza kusema kwamba tumejaribu kuona kwamba forex inaendeshwaje. Sasa kuna kitu kimoja ambacho tunasema kwamba history of Forex.
Forex trading.
Sawa. Kwa nini watu walianza kutrade forex na ilianzia wapi?
Ndio.
Ushanipata? Kwa nini watu walianza kutrade forex na ilianzia wapi?
Ndio.
Hapa fresh. Kati ya mwaka 1944 mpaka mwaka 1971, sawa? The value of all world currency was all pegged to the United States dollar which was pegged to a gold standard, sawa?
Ndio.
Iko hivi, kati ya hiyo miaka nimeyokuambia, pesa zote za dunia, sawa, thamani zao zilikuwa zinatumika kuweza kwa kulinganishwa na dola ya Kimarekani, sawa.
Ndio. Ndio.
Kwa nini zilikuwa zinalinganishwa na dola ya Kimarekani?
Ndio.
Inabidi utambue ndani ya hiyo miaka tulikuwa ndo tumetoka kwenye vita ya pili ya dunia, si ndivyo? Sasa baada ya vita ya pili ya dunia, uchumi wa mataifa mengi haukuwa stable.
Ndio.
Sasa ili kuangalau kuweza kujua kwamba uchumi wa nchi fulani sasa hivi uko level gani, tukawa tunaupima kwa kuangalia dola kwamba hii nchi wao wana utajiri wa dola za Kimarekani ngapi. Kwa hiyo sasa kwa kuweza kujua dola za Kimarekani ngapi ndio uchumi wao uko vipi, basi na ule uchumi wa Kimarekani na wao ili kutaka na wenyewe uchumi wa Marekani kwamba tuweze kuwa uweze kuwa standard na wenyewe tukaweza kuwa tunaupima kwa kutumia nini, kiwango cha dola, sawa. Yaani dola ndio iliyokuwa inatumika kama SI unit yetu.
Ndio.
Si nikisema SI unit una
Sawa sawa. Ndio.
ya kosa dola ndio ilikuwa inatumika. Kwa hiyo gold ndio ilikuwa inatumika kama SI unit ya nini? Ya gold, ya US, ya gold ilikuwa inatumika kama SI unit ya dola, na dola ilikuwa inatumika kama kipimo cha kuweza kupima uchumi wa nchi fulani au sarafu ya nchi fulani, si ndivyo? Anasema it was a way of stabilizing the economy which was high volatile after the World War, but also years went on country grew tired of the system.
Ndio.
Sasa na hii hapa ilikuwa ni njia ya kujaribu kufanya uchumi uweze kuwa stable, kwa sababu baada ya vita ya pili ya dunia kuna uharibifu mkubwa sana ulitokea. Kwa sasa uchumi ukawa haueleweki, sawa. Kila mmoja akawa anakuja na lake, kila mmoja akawa anakuja anajipangia vya kwake.
Ndio.
Sasa ili kuweza kustabilize hayo mambo, tukae kwenye equal levels, tukaweza kutumia hiyo standard. Lakini baada ya miaka kwenda, watu wakaja kuchoka na hii system, sawa. Hiyo system ilienda mpaka mwaka 1971.
Ndio.
Kipindi hicho rais wa Marekani alikuwa anaitwa Richard Nixon, sawa. Yeye Richard Nixon aliamua ku create gold standard for the US sasa akaja kuikata yale mahusiano kati ya gold na dola akayakata, sawa.
Ndio.
Anasema cutting of the economic connection between US dollar and the gold.
Mm.
This new free floating environment in which value of currency appreciate or depreciate based on the fact of supply and demand soon give rise to the modern forex market. Sasa huyu jamaa akaja akafikiria, mimi kama Marekani kuwa nenda na wapanga uchumi wa watu, sawa.
Market.
Akawa anajikuta kwamba baadhi ya nchi pesa zao haikui thamani, sawa.
Mm.
Na yeye pia ameshajiwekea kwenye viwango vya dola, anajikuta tena pesa yake dola haipandi thamani, akaamua kuyakata hayo mahusiano, na hii hapo tunaitaga ni Bretton, wanaitaga sijui ni Bretton sijui Wooden Agreement kama nimesahau fulani viwaga na jina lake, tunaita ni Bretton Woods Agreement, ni agreement fulani ambayo ilivunjika.
Ndio.
Baada ya kuvunjika kwa huu mkataba sasa iliyofanya na huyu hapa Richard nani Nixon, basi ndipo tukaja kutokea sasa na hii hapa floating based on fact of supply and demand. Sasa pesa fulani sasa sarafu za nchi fulani tukaweza kuanza kujua bei yake kwa kuzingatia kwamba hii nchi, je, sarafu yao inahitajika sana? Kwa kama nchi fulani sarafu yake ilikuwa inahitajika sana, hiyo sarafu ilionekana kwamba ilikuwa inapanda thamani, na ile nchi ambayo kwamba wao uchumi wao hauko stable kulingana na masuala labda kwamba kuna miundombinu, labda mifumo yao ya kifedha, sera wanazozitumia, chaneli zao za kuweza kukuza uchumi wao, Kama ni mibovu, hiyo nchi tukaona kwamba pesa yake inakuwa inashuka thamani, lakini nchi ambayo wamejiweka vizuri, tukaja kuona sasa hizi nchi pesa yao inaanza kupanda thamani kwa kuweza kwa
Sawa sawa. Kupanda thamani.
Supply and demand, sawa. Kwa sasa wao sasa ndipo tukaanza kupata masuala mazima ya forex, sawa.
Sawa sawa.
Sasa kwenye forex tunazo currencies ambao sarafu za nchi ambazo tunazitrade, sawa.
Ndio.
Na zilichaguliwa nchi tatu, sio kila, zimechaguliwa nchi chache, sio kila sarafu ina sifa ya kuweza kufanyiwa biashara kwenye soko la forex.
Ndio.
Hizi hapa ni baadhi yao, zipo nyingi, sawa, lakini tujaribu kuziangalia hizi hapo.
Ndio.
Sio kila nchi, huwezi kukuta kwamba uchumi eti wa Tanzania eti upo kwenye soko la forex, hapana. Kwa Afrika sarafu ambayo ipo kwenye soko la forex ni pesa tu ya nani ya South Africa ambayo ni zari.
Sawa.
Kwa sababu gani? Hizi nchi zenyewe uchumi wao umeshakuwa stable, sawa, tofauti na hizi nchi zetu zingine kama vile Tanzania.
Umeshakuwa stable. Sawa sawa.
Hatuwezi kuliweka sarafu ya Tanzania kwenye soko la forex kwa sababu moja kwa moja inajulikana sisi uchumi wetu haujakaa stable, uko dhaifu, sawa.
Ndio.
Uchumi wetu haujapangiliwa, kwa hiyo hatuwezi kumfanya eti mfanyabiashara, kwa sababu hapo itamfanya tu mfanyabiashara moja kwa moja awe anajua tu sarafu ya Tanzania ni ya dhaifu, kwa hiyo anakuwa anafanya maamuzi kwa wepesi. Na ukija kuangalia sisi hii sarafu yetu pia hatufanyi uzalishaji ambao kiasi kwamba labda kuna watu watataka kutoka nchi za watu waje kununua bidhaa kwa sarafu zetu, si ndivyo? Na hakuna nchi za watu ambao kwamba watataka labda kuja kufanya labda waendeshe makampuni kwa pesa yetu.
Ndio.
Sasa sisi uchumi wetu umekuwa still pegged into USD, sawa? Kwa sasa hizi hapa ni baadhi ya nini ya nchi ambazo tunazitaga ni G10 currency, sawa?
Sawa, ndio.
Ni zile currency ambazo zenye nguvu, sawa? Ambao ya kwanza we have United States dollar, sawa?
Ndio.
Tunayo dola ya Kimarekani. Ya pili tunayo the euro, nyingine ambayo ni nini? The Japanese yen, sawa, ambayo tunaitaga JP, tunaitaga JPY ambayo ni yen, pesa ya nani hii ya Japan. We have the British pound ambayo tunaitaga ni sterling, sawa? Sterling ambayo pound ni pesa ya nini?
Ndio.
Ya Ujerumani. We have the Swiss franc, tunayo hii hapa Swiss ambayo ni pesa ya Ufaransa. Also we have Australian dollar, tunayo dola ya Australia.
Ufaransa.
We have New Zealand dollar, sawa? Tunayo Swedish krona, sawa?
Ndio.
And we have Canadian dollar, sawa?
Ndio.
And also we have the Norway krone.
Ndio.
Hizi hapa ni sarafu 10 ambazo japokuwa zipo na nyingi nyingi, hizi hapa ndo sarafu 10 ambazo ni G currencies ambazo tutakazo kuwa tunajikita trade kwenye soko la forex.
G10 na
Sawa kaka? Sasa tukaenda mbali, soko la forex linafanyaje kazi?
forex. Sawa sawa.
How the forex market works.
We.
How forex market works. Sawa? Tukapata story kidogo, wanasema hivi.
Ndio.
Currencies are traded in a pair in the forex market. Sawa, iko hivi kiufupi, soko la forex tunalifanya kwa kuweza kulinganisha sarafu mbili, sawa?
Ndio.
Ambapo tukija kusema kwamba anasema hivi are always two instruments currency traded against the other, kwamba tunamchukua mmoja tunamlinganisha na mwenzake, sawa?
Ndio. Na mwingine.
Maana yake kwamba kuna mmoja anakuwa bidhaa na mwingine anakuwa hela.
Ndio. Ndio.
Inayoanza inakuwa bidhaa, anayefuata mbele anakuwa ni pesa sasa, sawa?
Hela.
For example, when a person from Europe travel to America on arrival, he or she has to convert the native currency which is in euro, sawa?
Ndio.
Kwa sababu mtu akitaka akienda Marekani, akishafika kule ili aweze kufanya transaction, aweze kufanya purchasing zozote, inabidi abadilishe zile euro alizonazo azipeleke kwenye nini?
Ndio.
Kwenye dola, sawa? And for everyone, sasa utakuja kukuta kwamba kila 1 euro, let's say kwamba utakuta labda ina thamani ya pesa fulani, labda ina thamani ya dola kadhaa, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo mtu akija kuwapatia dola euro moja, yeye atapewa pesa za Kimarekani, euro atakuja kupewa dola 1.5, sawa?
Ndio.
Kwa sasa hivyo ndivyo forex market inavyofanyika.
Ndio.
Anasema hivi, in such scenario it is always written down as an exchangeable pair, sawa?
Yeah.
Kwa maana yake tunaweza kusema kwamba
Pair.
Ndio.
Pair kwamba hapo tunasema ni moja over 1.5, kwamba kwenye kila moja euro tunakuja kukutana thamani yake ni sawasawa na dola 1.5, sawa?
Point tano.
Ehe, anasema the first current of the left in the case euro is referred to as a base, sawa?
Ndio.
Hii ya kwanza tunaita base, hii ya kwanza, na hii ya pili tunaita ni nini?
Ndio.
Ni quote currency ya upande wa pili.
Quote.
Kwa maana yake kiufupi kwamba hii hapa hii ni bidhaa, hii huku ndio pesa.
Pili.
Sijui umenipata kwenye hiyo idea.
Pesa.
Kwa sasa hiyo simple scenario, then we going on.
Nimekupata.
Anasema most popular traded pair are also is known the major currencies, sawa? Sasa zile pair ambazo zinatumiwa mara nyingi sana ndo zinafanywa transaction kulingana na uhitaji wake, sawa?
Ndio.
Kulingana na uhitaji wake na namna wao wamevyolishikilia soko tunazitaga ni major currency, sawa? Na ni mara nyingi sana are currencies traded against USD, sawa?
Currency. Ndio.
Iko hivi, US dollar, pesa ya Marekani ilivyo baada ya vita ya pili ya dunia, Marekani si ndio alikuja kuonekana kuwa kama kiranja wa uchumi duniani.
Ndio. Ndio.
Ndio, sasa mara nyingi sana sasa zile pair ambazo tunaziita ni major ni zile ambazo zenyewe tunazibadilisha kwa kuzingatia viwango vya dola, sawa? Zenyewe tunazifanyia biashara, manake dola inakuwa hela.
Sawa sana.
Mfano wa hizo sarafu tunayo euro, sawa? We have euro, euro against euro, euro USD, sawa?
Ndio.
We have GBP USD, tuna euro USD, GBP USD, sawa?
Ndio.
Tuna USD JPY, sawa?
Ndio.
Sasa hizi hapa zipo na nyingine nyingi, mfano tunaweza kuja kuziona huku chini. Mfano mwingine sasa hizo ni sasa kuna pair zingine ambazo muda ukiisha, ngoja nipige hapa tu, leo tuishie kwenye haka kipengele ka introduction, au unasemaje? Hapa pazuri pazuri.
Ndio.
Anasema hivi the other pair which are not quoted against USD, zile pair ambazo zenyewe zinakuwa hazina USD huwa tunaziita cross nini currency, sawa? They include mfano tuna Euro JPY, sawa?
Ndio.
Sasa Euro JPY imepatikanaje? Ukichukua Euro USD, Euro USD, sawa, against USD, tukizidisha, sawa, tukizidisha na USD JPY, USD against JPY, Japanese yen, sawa, USD na USD wanakufa, si ndivyo?
USD. Ndio. Ipo. Ndio.
Kwa hiyo tukiwazidisha huu na utakuja kupata inakuja hapo inakuwa ni Euro JPY, sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye pair zote tukitoa USD, sawa, ndipo tunasemaga hizo pair tunaziita ni quote currency.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukija kuangalia hapa anasema mfano tuna Euro JPY, tuna GBP JPY, sawa. Tunazo kama kina CAD JPY na zingine nyingi tu. Hizo hapo ni mifano za nini?
Jingi.
Za hizo ni mifano za nini? Za cross pair, sawa. Among anasema crossing pair, crossing currency are advantageous as they allow trader to trade currency that are not correlated to the US dollar, specifically when the US dollar is unstable.
Ndio.
Kwa sasa hizi cross pairs zinaweza kumfanya kwamba mtu yoyote akafanya biashara na nini na pair hizi zingine endapo kama pesa ya Kimarekani haiko stable, kwa sababu na yenyewe kuna kipindi uchumi wao unakuwa haueleweki, kwa hiyo inamfanya awe na uhuru wa kuweza kufanya biashara na sarafu nyingine, sawa.
Stable. Unashuka, unayumba. Una biashara.
Anasema it therefore very important for you to understand how this pair move at one among when one of the pair is appreciating in price and the value of other depreciating in price.
Ndio. This.
Sasa kwa hiyo inabidi wewe uweze kuweza kusoma tabia zao na uweze kujua kwamba naifanya naitrade vipi kipindi hii sarafu ikiwa imepanda na muda huu kwamba mwingine ameshuka, sawa. Anasema in the case when the euro is getting stronger it means one US dollar is getting weak.
Umeshuka. Ndio.
Kipindi unapoiona sarafu yetu ya euro USD inapanda, sawa, euro USD utakapoiona kwamba inapanda thamani, grafu yake inapanda, sawa.
Wika. Ndio.
Unapoona kwamba hii hapa inapanda, maana yake inabidi utambue kwamba hii hapa thamani yetu ya euro USD kwamba euro amekuwa na nguvu, sawa, lakini dola amekuwa dhaifu, haina thamani, sawa.
Ndio.
Ndio hapa anasema hivi And when US dollar getting stronger, the euro up getting weak.
Dhaifu. Ndio.
Kwa hiyo unapoanza kuona sasa hii sarafu yetu kwenye graph tunaanza kuona inapanda, maana yake USD ana nguvu, then euro amekuwa weak, sawa? Ehe, and for this getting weak, they are simply inversely proportional when quote one against the other.
Sawa sawa.
This is no one time that you will get the two pair get against one another, both appreciating and depreciating in price overall of the same time. Sawa, huwezi kukutana kwamba eti price inapanda thamani na kushuka thamani kwa muda, yani kwa pamoja, kwamba huyu anapanda na huyu anapanda.
Ndio.
Hicho kitu hakiwezekani, lazima mmoja apande mwingine ashuke. Sawa. Kwa hiyo sasa kwenye soko la forex sasa tutakuwa tunafanya maamuzi kwa kuweza kuangalia ni nani sasa hivi ni dhaifu na nani sasa hivi ana nguvu.
Ashuke. Ndio.
Kwa hiyo tutakapokuja kugundua huyu hapa ni dhaifu, tunaweza labda kubuy au kusell.
Ana nguvu.
Kwa sasa hivyo rafiki yangu, ni tunaweza kusema kwamba soko la forex linafanya kazi katika mazingira haya.
Sawa sawa.
Hapo umeninyaka kaka?
Nimekupata.
Ehe, labda kama kuna swali.
Mm. Kwa hapo sina swali. Kwa hapo sina swali.
Okay, fresh. Maana leo nilikuwa nimepanga tugusie tu haka kaka kipati kwanza, upate uelewa kuhusiana na forex ni nini, ili kesho tunapoanza tujaribu kuangalia hawa main player of the forex market, sawa.
Yep, yep.
Tukishawaangalia hawa main player, tutawaangalia hawa main player, tutakapodigi kwenye hawa main player, tutakuja tutajaribu kugusia kidogo kwenye hizi forex terminology, ila hatutozimalizia.
Ndio.
Kesho tutapiga vipindi viwili, sawa.
Terminology.
Kesho tutapiga vipindi viwili, kwa hiyo tutajitahidi kesho hichi kipengele tukimalize, afu baada ya hapo tukishamaliza hizi nani hii terminology, then tutakuja kugusia hapa na hisi kesho tutapiga vipengele viwili, ili siku ya tatu tupige kwa kipengele cha forex trading session, uweze kujua sasa ule mzunguko wa 6.5 trillion kwenye soko la forex unapatikanaje?
Ndio.
Kwa soko ambacho huko ni constant, kwamba kuna kipindi soko fulani likifunguka tunapata mzunguko kadhaa, soko lingine likifunguka tunapata mzunguko kadhaa.
Sawa.
Na kwenye huo hapa tukisha hapa kwenye forex trading session, wewe sasa utaweza kujua kwamba muda fulani inabidi ni trade sarafu fulani na muda fulani inabidi ni trade sarafu ya nchi fulani. Sawa kaka? Kwa sasa hicho kitu utaweza kwenye kuweza kuangalia katika namna moja au namna nyingine.
Sawa sawa, nimekuelewa.
Kwa kama hamna swali, mi naomba nikuache.
Nyingine. Kwa hiyo nitazipata vipi hizi summary kidogo hizi hapa?
Hizi note
Hizi lini niziangalie angalie kidogo. Eh, ndio.
hizi nakutumia pia na hii tutorial ili rekodi na kutumia, sawa?
Okay, sawa sawa.
Ya, kila tukisoma rekodi itakuwa nakutumia, na kama kuna kakisama itakuwa nakupatia, sawa?
Umetisha. Okay, asante sana. Nimeelewa, nimekupata. Umetisha.
Okay, shukrani sana kaka.
Asante sana.
Asante pia.